Ndani ya overtime today we talk about P Diddy. P Diddy tunajua kabisa kwamba kuna makesi ambayo yalikuwa yameendelea huko kwao, kwamba jamaa alifanya kosa la kumbaka mwanadada Jane Doe. Sasa iko hivi, rapa na mfanyabiashara ameiomba mahakama inayosikiliza hiyo kesi yake, umeona bana, atupilie mbali kesi yake ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya mwanadada Jane. Kwa mujibu wa TMZ, mawakili wa P Diddy wamedai kesi hiyo inakosa ushahidi fulani hivi. Unaona kuna maushahidi inatakiwa yawe yamejaa ili kesi ionekane kweli kesi kweli ilifanyika. Kwa hiyo mawakili wamedai hii kesi ifutwe kwa sababu hakuna ushahidi muhimu kabisa. Katika shauri hilo linadai kwamba mwaka 2003 Jane Doe katika umri wa miaka 17 ambayo alikuwa nao alibakwa na P Diddy aliyekuwa na wenzake. Kwa alikuwa na masela, vitu kama hivyo vika happen. Ni maelezo, lakini mawakili wameenda mbali zaidi kuwa madai hayo pia yamepitwa na wakati, kwamba ni long time, ni kitambo kidogo. 2003 we talk about miaka ya mtu mzima kabisa. Mshtakiwa hawezi kudai ni siku gani au saa ngapi ya mwaka tukio lilitokea. What is time happen, hiyo kitu ilitokea, lakini anakusudia kukumbuka kuwa kama miujiza hivi anakumbuka maelezo muhimu kwa hiyo kesi. Umeona bana. Kwa hiyo hana uhakika sana, ila ni anakumbuka kumbuka kimiujiza kwamba kuna kitu kilisha happen na somebody ambaye alifanya hiyo kitu ni P Diddy. Kwa hiyo ndo vitu kama hizo hapo. Kesi hii inapaswa kutupiliwa mbali sasa ili kuwalinda washtakiwa kabla ya rasilimali nyingi za P Diddy na mahakama hazijafujwa, imeeleza taarifa ya mawakili katika shauri hiyo. Licha ya P Diddy kukanusha makosa yote yanayomkabili dhidi ya kesi hiyo, bado uchunguzi zaidi unaendelea. Kwa hiyo bwana, uchunguzi hata kama amekanusha, mauchunguzi bado yanaendelea. Diddy ataka kesi yake ya ubakaji ifutwe. E bwana, kwa taarifa nyingine zaidi endelea kukaa jirani kabisa na Ambwene Online TV, bila kusahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele utakuwa umetisha kizazi kinoma noma. Mimi naitwa Wizi wa Watu behind MSC Udem Mwana Pevembela Mage Mpelage. Usikose kutazama Ambwene Online TV.